Vuta ni kuvute kati ya bodi ya usimamizi wa hospitali ya Nairobi inaendelea. Hii leo mahakama kuu ilielezwa kuwa hatua ya kuondoa wakurugenzi wa usimamizi wa hospitali hiyo haikufanywa kwa mujibu wa sheria. Akiwasilisha maelezo yake mbele ya Jaji Francis Tuiyott, wakili wa bodi ya hospitali hiyo Fred Ngatia amesema mkutano wa kuwang'atua wanachama wa bodi hiyo haukuwa halali. Aliongeza kuwa mapendekezo ya majina na wasifu waliopendekezwa kuteuliwa ili kuongoza bodi mpya hayakutolewa kuambatana na utaratibu wa sheria. Aidha, upande kinzani ambao unawakilishwa na wakili Mila Bwire ulieleza kuwa wakurugenzi wa bodi ambao waliondolewa hawafai kuendelea na shughuli za usimamizi wa hospitali hiyo ya kibinafsi. Uamuzi wa kesi hii unatarajiwa kutolewa tarehe 13 mwezi huu.
My Lord, in that notice, you see that the complaint is loss of confidence with an entire board. Anomaly number one, certain people have signed more than once. Anomaly number two, two members have sworn affidavits that they never signed.